Naitwa Hekima Mwasipu. Kimsingi ni maombi ya kuomba aweze kumshtaki mtu anaitwa Paul Christian Makonda katika mazingira ya kwamba upande wa DCI au mkurugenzi wa makosa ya jinai, mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai ameshindwa kuchukua hatua za kuweza kumshtaki mtu anaitwa Paul Christian Makonda kwa lile tukio alilofanya wakati akiwa madarakani la kuvamia studio za Clouds. Sasa almost hizi kama ni miaka 4 hivi. Kwa hiyo mteja wangu akaona kwamba kuna uzembe hapa katikati. Mkurugenzi wa mashtaka, mkurugenzi wa makosa ya jinai, mpelelezi wa makosa ya jinai ameshindwa kuchukua hizo hatua. Kwa akaamua kuleta maombi mahakamani kama hatua ya kwanza, kama sheria inavyosema, aweze kuruhusiwa kumshtaki yeye kama yeye. Kwa hiyo maombi hayo yalitajwa leo mbele ya hakimu mkazi mkuu wa mahakama ya Kinondoni Mheshimiwa Lyamuya, na baada ya kufaili maombi haya tuliona kwamba kuna umuhimu vile vile wa kuweza kuyaboresha zaidi baada ya kupata maoni ya watu wadau wengi. Kwa hiyo tumeomba kuyaondoa maoni haya baada ya kujiridhisha kwamba yanahitaji maboresho makubwa, tumeweza kuyaondoa ili kuweza kuyaleta tena upya na kesi iweze kuendelea kama ilivyokubaliwa. Then tutasubiri summons tuweze kuwaserve upande wa, na tumewashtaki mkurugenzi wa makosa ya jinai, tumemshtaki mkurugenzi wa mashtaka wa makosa ya jinai na tumemshtaki vile ofisi. Unaposema mkurugenzi wa makosa ya jinai na mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai, sorry, mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai na mkurugenzi wa mashtaka, maana yake ni ofisi, sio mtu.